Msanifu Kombo ndilo jina lake. Alizaliwa kwenye janibu la Tanga nchini Tanzania mwaka wa 1957. Ninaye alifahamika kama Zainabu Makame, kitinda mimba wa Mzee Mwinyi Makame. Mauti ya Mzee Mwinyi Makame yalikuwa ni yale ya mti mkuu ukigwa lazima nyuni kuyumba. Pigo la kifo cha babu ya Msanifu Kombo liliichanikia aila yake na kuwa uvundo wa kuwa wachochore. Mlo ulikuwa adimu la uyai na jogoo, mavazi yaliwachanikia na pia macho ya wanakitongoji yalikuwa kama visu vilivyotiwa makali ncha zote mbili maishani mwao. Zainabu Makame alikuwa ashiki mkubwa wa taarab, mwanamke mnyenyekevu na mvumilivu ambaye alimlea Msanifu Kombo kwa hali na mali. Alijitahidi kumpa maisha bora kwa uwezo wake, lakini kuna jambo moja lililokuwa siri ya ndani kwa ndani ya ni nani babake Msanifu Kombo. Kila kutokucha Msanifu Kombo alipojaribu kuuliza, heshima aliivaa kama mareba siku ya mahafali, asipate jibu aisee. Uzi za mamaye zilionekana kujaa huzuni mpwito na isiyoelezeka. Fuadi wake ulionekana kubeba siri nzito, wama siri ya mtungi aijuaye ni kata. Msanifu Kombo alilelewa kwa mahaba ya kilo bin mia, ila moyoni mwake alihisi pengo kubwa la kumfahamu babake. Licha ya hayo yote, hakuwahi kuwa na chuki moyoni mwake. Alikuwa na kiu tu ya kujua bayana babake ni nani. Kwa ufahamu alokuwa nao, alijua kuwa kuna kaski ambao ukweli huo ungefichuka, na hiyo ndiyo siku angeita siku njema. Walimoishi kilikuwa chumba kidogo ambacho kilikuwa kimekandikwa kwa udongo na kubandikwa gazeti. Paa la kiambo hicho kilikuwa kimeezekwa kwa makuti yaliyochakaa. Ninaye alikilalia kitanda cha kamba kilichokuwa na mto wa maki ndogo. Msanifu Kombo naye aliulalia mkeka uliochakaa kwenye sakafu kavu. Wama ujapokosa la mama, hata la mbwa huamwa. Rafu nalo lilikuwa limeloa vitabu vya kila nui. Bari na kuwa katika bahari la ulalahoi, Msanifu Kombo alizifuata nyayo za mamaye ambako hakukata tamaa masomoni. Japo kulikuwa na changamoto anuai, alijihimu sana, hususan alipojiunga na shule ya Tanga. Alianza kuwa wembe darasani wa tunzi za mashairi. Walosema ukiona vyaelea jua kwamba vimeundwa, kweli hakukosa. Darasani mwao alikuwa jogoo aliyekuwa akiwika kwenye fani za fasihi na Kiswahili kwa ujumla. Atangaye najua sana mwishowe hupata. Kwa kweli alipepa pasi na kutengwa na wanafunzi wengi waliomlakabu mwana haramu na pia kikojozi. Hilo lilimkosesha usingizi, ila binti wa mshalafu Diwani Abdalla aliyefahamika kama Vumilia aliwazomea na kuwafokea waliompiga Msanifu Kombo vijembe. Hilo lilimpa ibra kutia shime fahari yake na kumpa uchagina wa aina yake. Na hii ndiyo sura ya kwanza ya kitabu cha Siku Njema, naye Ken Walibora. Swadakta.